Kama Wanatanga, kwetu sisi hili litatutia huzuni kubwa sana. Nikasema kama viongozi, na sisi viongozi wa Chama Cha Mapinduzi ndio wenye uwanja huu, ndio wamiliki wa uwanja huu wa CCM Mkwakwani. Kwa sababu lazima tushirikiane viongozi wa chama na serikali, lakini na wadau wa mpira wa miguu na vilabu hivi vya Coastal Union na African Sports na hususan Coastal Union, hususan katika maeneo ambayo CAF kama CAF wanahitaji yafanyiwe marekebisho. Mtakubaliana nami kwamba kwa uwanja wetu pamoja na uzuri wake, lakini changamoto zake ni hizo, itapelekea mashindano haya tusipofanyia ukarabati tukakidhi vigezo vinavyotakiwa na CAF, maana yake mashindano haya hatutaweza kuyacheza tena katika mkoa wetu wa Tanga. Na wakati huo kama viongozi, kwetu sisi itakuwa ni aibu na fedheha kubwa. Hatuwezi kuruhusu fedheha na aibu hiyo kukubali itokee, wakati sisi ni viongozi ambao Mungu ametujalia, tuna maarifa na tuna watu ambao tukiwaambia watushike mkono wanaweza kutushika mkono. Kikubwa ni ushirikiano. Lakini kama mnavyoona sasa, haya ni maandalizi kwenye ukarabati huo. Kwa sababu sehemu ambayo ilikuwa na changamoto kubwa ni pitch, sehemu ya kuchezea. Kwa kama mnavyoona tumeanza sasa kwa kishindo kikubwa. Tumeanza kwa kishindo kikubwa kwa kushirikiana na wenzetu wa Coastal Union kuhakikisha kwamba tunarekebisha eneo la kuchezea. Lakini eneo sasa la jukwaa kuu na eneo la dressing room na eneo jingine la vyumba vya marefarii, lakini na majukwaa baadhi sehemu kuweka vizuri, na hizi sehemu za kukaa benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Tumeomba kwa wenzetu wa TFF, na hapa tunaye rais wa TFF, yeye kama mwanatanga, tukamwambia mzee, hatuwezi kufanya mambo kienyeji, na sisi tunaomba ushirikiano wenu, kwa maana kwamba nyinyi kwa sababu ndio wataalamu wa viwanja hivi kama shirikisho, na mnajua vigezo vinavyohitajika na CAF ili sisi tuweze kuruhusiwa timu yetu kucheza hapa mashindano haya ya kimataifa. Tuomba mtusaidie utaalamu, mtusaidie na ujuzi. Kwa hiyo namshukuru kakaangu Wallace Karia, amekuwa tayari yeye kama mwanatanga ni kama mdau mkubwa wa mpira wa miguu nchini, lakini hapa ameangalia Utanzania kwanza na ndicho alichokifanya kuhakikisha kwamba timu hii inacheza kwenye mkoa ambao imetoka. Kwa hiyo tumshukuru amekuja hapa na amekuja na wataalamu kuona sasa wanaangalia yale mahitaji yanayohitajika kitaalamu kwenye upande wa jukwaa na maeneo mengine kama nilivyoainisha. Kwa ndio maana hapa yupo, ndio maana viongozi wa Coastal Union wapo, ndio maana hapa viongozi wa Chama cha Mapinduzi tupo kuona kwamba tunashirikiana kwa pamoja. Mwisho wa siku sasa, baada ya kuwa tushapata kinachohitajika sasa katika hii michoro kitaalamu, ndipo tutakapokaa sasa kama Wanatanga kwa kushirikiana viongozi wa chama na serikali, lakini na wadau wa michezo na Wanatanga kwa ujumla na wafanyabiashara na mashirika mengine mbalimbali, ili tuweze kukaa kuona kwamba tunasaidiana vipi kuhakikisha kwamba jambo hili linaweza kutimia. Niwahakikishie tu Wanatanga, mimi kama kiongozi mwenye dhamana ya chama chetu, lakini kama kiongozi mwenye kuisimamia serikali kwenye mkoa wetu wa Tanga, ambayo tuna dhamana kubwa kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, rais ambaye ametuhimiza sana juu ya swala zima la mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine, rais ambaye amejitoa muhanga kuhakikisha kwamba mpira wa miguu unakuwa nchini na kusaidia timu zetu mbalimbali. Lazima tuhakikishe kwamba mashindano haya Coastal Union watacheza kwenye mkoa wetu wa Tanga, kwenye uwanja huu wa CCM Mkwakwani.
Mwenyekiti na mkuu wa mkoa alinipigia simu kwamba wanataka Coast icheze mechi zake za CAF kwenye uwanja wa Mkwakwani. Nikawaambia kwamba hizi mechi lazima uwanja wa Mkwakwani tuurekebishe. Wakaniambia tunaomba tupate maelekezo kitu gani kinatakiwa kifanyike ili tujue na sisi tunatakiwa tufanye jambo gani. Kwa hiyo sisi kama shirikisho tukawasiliana na Coastal Union ambao walishaanza kufuatwa kwamba hizo wakacheze Zanzibar au wakacheze Dar es Salaam, na Dar es Salaam kwa maana ya uwanja wa Chamazi, kwa sababu uwanja wa Mkapa nao umefungiwa kwa ajili ya matengenezo. Kwa hiyo tukawaulizana, wakasema president, jambo la mwenyekiti ni jambo Kubwa na huu uwanja ni wa kwake, sisi tukamuone, tushirikiane naye, tufanye marekebisho. Kuna masuala ya jukwaa kuu na vyumba muhimu kama dressing room pamoja na vyumba vya wanahabari, security na vitu mbalimbali ambavyo vinatakiwa viwepo, lakini sisi kwa jambo la haraka sana tuliona tuanze kufanya pitch. Pitch kwa sababu ni jambo ambalo hata kama tukijenga majukwaa hayo simenti itakapokuwepo na mafundi watakapokuwepo yatakwisha kwa juhudi za wajenzi. Lakini kwenye pichi kuna mimea ambayo itapandwa, hiyo mimea lazima iwe katika standard. Na kwa hali ya hewa ya Tanga kama ilivyo hali ya hewa ya Dar es Salaam, majani ambayo yanatakiwa yawekwe hapa ni majani aina ya Bamuda. Na tayari sisi kama shirikisho tumeshaleta majani hayo, yako njiani yanakuja. Sasa hivi ni maandalizi kwa ajili ya pichi, kuondoa majani yaliyokuwepo, kuondoa na udongo uliokuwepo, na wataalamu wetu kesho watakuwa hapa kueleza ni aina gani ya udongo ambao utawekwa na jinsi gani ya kuweza kuiotesha yale majani ili yaweze kuota na yawe katika kiwango ambacho kinastahili. Majani hayo yatakapokuwa yameota, itakuwa ni uwanja huu na uwanja wa Mkapa ambao zina majani ya aina hiyo. Kwa hiyo pichi ya hapa itakuwa kama pichi ya Mkapa. Swala la vyumba na jukwaa kuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyonielekeza, nilishafanya utaratibu wa kumleta mchoraji ambaye amechora, ametuambia likely Jumamosi tutapata michoro hiyo ya kuweza kurekebisha, lakini pia tumekwenda mbali zaidi, tunahakikisha kwamba angalau kama Mwenyezi Mungu atatuwezesha na wadau wako pia watakuwa wamewiwa vizuri, uwanja wote tuweke siti kama ambavyo wanataka. Kwa maana tukiweka siti uwanja mzima, ina maana hata kama tutaingia kwenye group stage bado zile mechi zitakuja kuchezwa Mkwakwani. Tusipoweka siti itakuwa kama vile bado Chamazi. Chamazi sasa hivi wanacheza kwenye preliminary rounds, itapofika group stage hauna hadhi ya kucheza. Kwa hiyo utakuwa kwenye level 3 au level 4 ya CAF ambayo itasababisha.